Breakfast. KibiasharaZaidi.
Naam, asante sana mtazamaji wa EATV, karibu sana kwenye KibiasharaZaidi. Leo KibiasharaZaidi tumekuja kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika soko lililopo katika mji mdogo wa Laela. Na hapa tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na biashara ambazo wao wanazifanya, namna gani zinavyowapa manufaa, lakini pia zinavyowasaidia kujikwamua na wateja ambao wao ni wanunuzi wakuu wa biashara hizo. Mimi ni Amos Wilson.
KibiasharaZaidi.
Na Watanzania wataka kufahamu unaitwa nani mamangu?
Mimi kwa jina naitwa Farida Sihabi, muuza matunda.
Naona unauza matunda adimu yanatokea kule Dodoma kule.
Ndizi ya kuiva, ndizi ya kuchoma, ya kupika, parachichi, vitu kama hivyo.
Hivi mamangu, hili soko linaitwaje kwanza?
Hii soko hili inaitwa Laela soko Baba.
Laela Soko Baba. Kwa nini Soko Baba?
Sasa ndio soko tulioanzisha nalo hapa Laela, ndio lilianza hili.
Okay.
Maana zamani ilikuwa mahakama, sasa hivi likaa soko, ndio moja kwa moja ni soko.
Okay. Na unazungumziaje fursa za kibiashara katika soko hili?
Zinatosha hivyo hivyo, tunajipatia 200 200 mdogo mdogo.
Okay. Na shughuli kubwa wewe unafanya biashara gani hasa mbali na matunda?
Mimi ni matunda, kilimo, kwenye matunda nipo. Ndio biashara zangu hizo.
Okay. Tunaamini zabibu zinatokea Dodoma. Hapa Rukwa mlishie kujaribu labda kufanya shughuli za ulimaji wa zabibu?
Ardhi zilishagoma, tumejaribu zimeshagoma. Ardhi hapa ikubali kwa zabibu. Kwa tunajua zabibu ni mkoa mmoja tu wa Dodoma ndio unaopatikana zabibu Tanzania nzima.
Na gharama za usafirishaji ikoje kwa upande wako?
Za usafirishaji ndio shida. Kule unaweza kununua kwa bei ndogo, lakini sasa kwenye usafirishaji ndio shida. Maana box moja kama hilo tunasafisha kwa 10,000 mpaka hapa kutoka Dodoma.
Na wananchi vipi kwa hapa kijijini Laela, wanachangamkia ulaji wa hizi zabibu?
Wanajichangamkia sana tu sasa hivi wamezifahamu. Mwanzoni ndio ilikuwa ngumu, unaweza kubeba box mbili unauza kwa wiki. Sasa hivi kwa wiki namaliza box 7, box 8.
Na gharama yake ikoje kwa mafungu?
Kwa mafungu kuna 500, kuna 1000, kuna 1500, kuna 2000.
Okay.
Kwa kila fungu.
Sawa. Mama, zipo changamoto mnazokutana nazo kwenye biashara zenu ambazo ninyi mnazifanya hapa wajasiriamali?
Ndiyo, changamoto ndogo ndogo zipo. Kama hivi kwenye tuseme kwenye yani tuseme katika biashara kuna kipindi zinatoka, kuna kipindi hazitoki.
Kama zipi?
Kwa hizo ndio changamoto zilizopo.
Na ni msimu upi hasa ambao biashara huwa inachanganya na kwa vizuri kweli, ukija sokoni unatoka na kipato kizuri?
Kama kwa biashara zote tu zote ni kuanzia miezi ya ngapi? Kuanzia mwezi wa 12 tunaendelea mpaka mwezi wa 6. Kuanzia wa 7, wa 8, wa 9 hamna biashara tena hapo mpaka mwezi wa 10 ndio biashara zinaanza kupatikana na nini zinatoka vizuri.
Okay. Kuna ile mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa nafasi yako ulishawahi kuchangamkia fursa ya kupata mkopo huo?
Ndiyo, mara mbili yote. Ndiyo.
Umefanikiwa kupata?
Kidogo hivyo hivyo nimepata angalau walivyonipa, kwa sababu hatuwekei riba. Kwa nikapata angalau, nikapata kamtaji kangu.
Sasa kuna vijana ambao hawachangamkii fursa hizo, na sio vijana tu, hata wanawake baadhi hawachangamkii fursa ya kupata mikopo hiyo, na mitaji kwao imekuwa ni tatizo. Wewe unawashauri nini?
Yaani tuseme katika kuipata hiyo mikopo, masharti ndio yamekuwa magumu. Watupunguzie masharti. Masharti kwa sababu mpaka kupata hizo hela kuna masharti magumu. Yaani vipengele vya kupitia ni vigumu. Sasa wanashindwa watu kupata kutokana na nini? Na kufuatilia hizo nani hii. Huo ufuatiliaji wa kusema labda mkopo nipate, sasa aanze kutumia gharama nani zote hizo process zote, anashindwa, mwingine anaacha.
KibiasharaZaidi.
Mzee wangu mimi naitwa Amos Wilson, natokea EATV. Wewe unaitwa nani?
Ernest Credo Chikoti.
Aha, mzee Chikoti, sio Kikoti.
Chikoti ndio nafahamika kwa Laela hii.
Kwa nini Chikoti mzee? Kwa nini Chikoti?
Maana ya Chikoti, tumezaliwa na makoti sisi.
Bwana hongera sana bana. Kwa hilo jina ulipewa na wazazi au ulipewa na jamii tu?
Hii ni mfumo wa mababu sisi.
Okay.
Ndio wote wanaitwa Chikoti.
Akina Chikoti. Okay. Na Naona hapa umekuja kuhemea, upo na mboga hapa, upo na dagaa, lakini pia upo na mafuta kwa ajili ya kwenda kuungia hao dagaa.
Ndio.
Umekuja kuhemea mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa nini?
Sasa kama
Bibi yuko wapi?
baba, bibi yangu mke wangu salishavunja mguu atatembea, lazima mwanaume waibike.
Upambane kumsaidia.
Upambane, ndio ndoa yenyewe.
Sawa sawa. Okay, na ukishafika pale mapishi nini unamsaidia kama kawaida?
Mapishi mtu hata angekuwa hana nguvu, ukimpelekea kila kitu atapika.
Okay. Na turudi sasa kibiashara zaidi. Babu bwana, wewe ni mwenyeji mzuri wa hapa Laela.
Ndio.
Unaonaje fursa za kibiashara katika soko hili?
Mimi kwenye biashara simo, ndio wakulima tulioanzisha magadeni, bustani
Nyinyi ndio waanzilishi.
wa hapa.
Okay. Na mlikuwa mkilima nini kule bustanini?
Tulikuwa miwa, kabeji, karoti na mpaka hivi sasa.
Bado unaendelea na kilimo hicho? Okay.
Ndio.
Namna gani kinavyokusaidia pengine kujipatia kipato?
Yaani hapa kwa Laela hata pesa hata ya kunywea hainisumbui.
Okay.
Kila siku watu wanakuja wateja. Ndio.
Kwa unachangamkia fursa za kibiashara kwa maana ya kulima bustani na mboga mboga hizo nini?
Yaani ni mimi nalangulisha tu.
Okay.
Anayekuja nalangulisha. Kasolo kinachonisumbua ni vile vya kumwagia.
Okay, zile mashine zile.
Mikopo hatuna.
Okay. Na ulishawahi kuchangamkia fursa hizo za mikopo ili uweze kupata?
Mikopo hii nashindwa, mtu usipolipa mapema wanauza nyumba. Hii mikopo mingine mnaita
Hiyo mikopo kausha damu unazungumzia. Kausha damu hiyo.
wanaosema sijui ya pazia na nini, mimi siwezi.
Kuna mikopo ya pazia? Inaitwa pazia.
Ukikopa lazima uwe unalipa unalipa kila siku. Sasa hizo hapana. Tulikuwa kwenye kilimo, chuo cha kilimo kule. Chuo cha kilimo tuliungana na watu wa kilimo, tulikuwa tunakopeshana, unakuja kulipa baada ya kuvuna. Ile ilikuwa ni nafuu, ingawaje sasa hivi imevunjwa.
Okay. Na maisha yako mzee, ulishawahi kufanya biashara yoyote?
Hapana, mimi baada nilikuwa kwenye cooperative. Baada ya cooperative kununua mazao nilikuwa karani. Ilipokufa nikaanza kilimo cha bustani na cha nje.
Okay. Pengine kwa miaka 15 iliyopita utofauti wa kibiashara kwenye sekta ya mazao na kwa miaka hii utofauti ukoje?
Utofauti wa mazao,
Yaani biashara ya mazao.
biashara ya mazao ndio hivyo hivyo, hata ukipata lakini hailipi. Wewe unapata gunia ngapi? Unauza kwa 50. Sasa pakuju pate milioni na ni magunia mangapi?
Ni mengi.
Kwa hiyo unakuwa pale pale, na wakati mwingine hata mbolea unashindwa kununua.
KibiasharaZaidi.
Naam, asante sana mtazamaji wa EATV. Bado tupo katika soko hili lililopo katika mji mdogo wa Laela, na hapa tumeingia katika ofisi ya wajasiriamali. Wao shughuli yao kubwa ni ushonaji. Tafadhali Watanzania wanataka kujua jina lako unaitwa nani, lakini pia kazi hii bwana inakusaidiaje kukidhi mahitaji yako?
Naitwa Deborah Fred Wikes.
Pengine unazungumziaje kazi yako ya ushonaji?
Kazi yangu inaweza kunisaidia kupata mahitaji yangu, nalea familia, hivyo.
Tukizungumzia kibiashara, pengine kazi hii ya ushonaji namna gani inavyokupatia kipato wewe kama mwanamke na unalea familia yako?
Kipato chake ni kizuri. Ni kizuri kwa kweli. Ili mradi umeweka juhudi kwenye kazi yako, kila kitu kinakaa sawa.
Hapa bwana ni kijijini, lakini ni sehemu ambayo imechangamka. Mwitikio wa wananchi katika ushonaji ukoje?
Mwanzo ilikuwa ni mgumu, lakini kila siku zinavyozidi kwenda, unajua kazi inaongea. Kwa kazi inaongea.
Uliwahi kuwa na ndoto ya ushonaji au
Ni kazi ambayo nilikuwa naipenda toka niko shule ya msingi, yani toka darasa la pili la tatu.
pengine una muda gani toka umeanza kufanya hii kazi ya ushonaji?
Na miaka 4 sasa hivi.
Kuna mabadiliko yoyote ya kibiashara?
Yapo. Kila siku zinavyozidi kwenda mabadiliko yanakuwa makubwa. Mji unakuwa ujue.
Okay. Na awali ulikuwa ukifanya biashara gani au kazi gani?
Hii ndo kazi yangu ya kwanza. Unajua umri wangu bado mdogo. Kwa sina kazi nyingine. Ndo kazi ambayo niliamua kuifanya.
Una mpango wote wa kuachana na hii kazi ya ushonaji na ukafanya biashara nyingine hapo?
Hapana. Mpango wangu labda ni kukuza biashara yangu hii hii ndogo ndogo.
Na kuna sapoti yoyote ya kiserikali pengine ambayo mnapewa kwa maana ya kuwezeshwa mitaji mbalimbali kuhusiana na hii kazi?
Hapana. Hakuna.
Kuna ile mikopo ya inayotolewa na halmashauri ile ya 10% ambayo inawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ulishawahi kuwaza kuchangamkia fursa ya kupata hiyo mikopo kwa ajili ya kuboresha biashara yako au kazi yako?
Ikitokea, kwa sababu si inatusaidia, si inatuinua. Ikitokea, ikiwa haina masharti makubwa makubwa, tutajitahidi tupate.
Kuna yule mwanamke mwenzio ambaye yeye yuko nyumbani anakuchukulia poa tu kwamba kazi ya ushonaji bwana, mimi siwezi kuifanya kwa maisha yangu. Pengine wewe una maoni gani kuhusiana na kauli hiyo, au wewe ushauri wako kwake ni upi?
Aachane kabisa na hizo fikra, maana hii kazi mimi binafsi imenipa manufaa makubwa. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa aamke, apambane. Yes, mimi kazi yangu inanipa manufaa makubwa sana. Siku hadi siku.
Na gharama za ushonaji wa nguo zikoje?
Kila nguo ina gharama yake. Tunaanzia 15,000 na kuendelea.
KibiasharaZaidi.
Na mtazamaji, hapa niko na mteja ambaye yeye amekuja kushona nguo yake, atatuambia ni aina gani ya nguo na ni kwa nini yeye anapendelea kuja hapa. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Gerard Kauzeni. Napendelea kuja kushona hapa kwa mafundi kwa sababu fundi huyu nikimpa nguo yangu, kwa mfano kama nashona suti, huwa ananishonea vizuri kulingana na vipimo alivyonipima. Hivyo ndo maana mimi huwa napenda kuja hapa, na kulingana na makubaliano yake huwa nakuta kama mteja ukijitetea anakubalansia bei.
Kama wateja, kuna changamoto gani kwenye shughuli ya ushonaji pengine?
Changamoto zipo ambazo ni changamoto ndogo ndogo. Changamoto hizo unaweza ukafika hapa ukakuta fundi ametingwa, kwa hiyo ukaanza kusubiria mpaka nguo yako ije ikamilike.
Ushawahi kugombana na fundi wako kwa sababu ya kibiashara, kwa maana umempelekea nguo kushonea lakini akaleta kona kona, nguo haikushonwa na vitu kama hivyo?
Hapana, sijawahi kugombana naye. Ni maelewano tu, tunaelewana, tunaelekezana vizuri, basi mwisho wa siku anaisha.
KibiasharaZaidi.
Niko na fundi sasa hapa ambaye yeye ni mshonaji wa hizi nguo. Habari?
Salama kwema.
Kwema bana, unaitwa nani?
Naitwa fundi Obas, Ejide Philip Obas.
Bana, una muda gani toka umeanza kufanya kazi ya ushonaji?
Kazi ya ushonaji nimeanza 2021 ndo nianza kujifunza. Nilivyojifunza nilitoka hapo nikaenda kuajiriwa kwenye ofisi ya mtu Dar es Salaam, Vingunguti. Nimepiga kazi pale ndani ya miezi 4. Nilishindwa mazingira ya Dar es Salaam nikawa nimerudi nyumbani.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Katavi.
Okay, mkoa wa Katavi, Mpanda kule.
Anda. Vikonge ndio napatikana.
Bana, Dar es Salaam maisha yakakushinda ukarudi zako nyumbani. Na leo upo Sumbawanga katika mji wa Laela.
Karudi nyumbani. Ndio.
Halo.
Napo pia hapa nipo kwenye ofisi ya Bwana Mbena. Nimeajiriwa. Kiufupi kwenye kazi ya ufundi najipatia kipato. Japokuwa nipo chini ya mtu najipatia kipato. Ni kazi ambayo nimeichagua kwamba ninaweza kuendesha familia yangu.
Pengine kuna watu ambao huenda hawajui changamoto zilizopo katika shughuli zenu za ushonaji. Ni changamoto zipi hasa ambazo mnakumbana nazo na KibiasharaZaidi huenda zinawaharibia?
Changamoto ya kwanza kabisa, kwanza kwa mazingira ya Lahela, wateja bado hawajaelimika kuhusu huu ufundi. Kuna changamoto kubwa kwenye bei. Bei wanatamani tuwashonee kwa bei ndogo sana kutokana na mazingira bado ni magumu, lakini bado sisi ni mafundi wakubwa sana endapo tukipata wateja wenye uelewa na kazi hizi. Lakini pia hapa kuna changamoto ya vifaa. Kuna vifaa vingine tukitaka kushona labda suti, safari suti, hatuvipati. Kwa hiyo tunajaribu kuforce vifaa vingine, tunaforce ili mteja apate nguo yake. Na tukisema kwamba tuvifuatilie kuvifuata mjini, haiwezi katulipa kutokana na bei ya mteja aliyoitoa. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata. Lakini pia kwenye ofisi kama hii nina changamoto ya vyerehani, overlock, darizi hapa hatuna. Na kazi yangu ili iende vizuri, kuna finishing pale huwa nazifanya ili nguo iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo ni changamoto pia. Na mzee wangu hapa naona bado kipato chake kiko chini, hivyo vyerehani hajavileta bado.
Inasemekana ninyi mafundi wa ushonaji wa nguo huwa mnagombana sana na wateja kutokana na kuvunja makubaliano ya muda. Mtu anavyokuletea kitambaa, unamwambia njoo baada ya siku kadhaa au masaa kadhaa, anakuja nguo haijashonwa na anakutana na vipengele vingi sana kuhusiana na hilo. Wewe lina ukweli gani? Hilo jambo lina ukweli gani?
Kiufupi mafundi walio wengi hatuaminiki. Hatuaminiki, lakini mimi nimepitia kwenye ofisi mbalimbali. Hii ofisi yawezekana ni ofisi ya 8. Nimepiga ofisi kubwa. Kwa mfano hiyo ya Vingunguti ilikuwa ni ofisi kubwa. Tunawashonia watu wa nje, marubani, wabunge. Kwa hiyo ninapotoa ratiba ya kumpa nguo mteja, huwa naendana na muda. Sijawahi kugombana na mteja. Naendana na muda. Kwa mfano nguo inachukuliwa leo, natakiwa niishone kabla ya siku 2, anakuta imeshatundikwa kabisa, iko vizuri. Kwa hiyo sijawahi kukumbana na changamoto hiyo.
Okay. Umekuwa fundi mkubwa na umekuwa ukifanya kazi zako chini ya ofisi za watu. Matarajio yako makubwa ni yapi pengine kuhusiana na wewe kumiliki ofisi yako?
Nina matarajio makubwa sana, yani natamani niwe fundi mkubwa na niwe designer. Kwenye ufundi wangu niwe designer, ila bado changamoto kubwa sijapata mafundi wa kunipiga company wa kunipeleke mbele zaidi, na bado kipato changu kiko chini sana.
Huu mji wa Laela bwana, kuna watumishi wengi sana wa serikali na taasisi mbalimbali. Namna gani wanavyochangamkia fursa za ushonaji wa nguo zao kwenu ninyi?
Watumishi wapo, lakini bado kama nilivyokuambia wanapenda vitu vya rahisi rahisi sana. Lakini kwa mfano suti inachukua vifaa vya gharama, na mara nyingi huaga tunashindana kwa kutokana na bei. Mteja anapokuja ninamwangalia, huyu ni msomi, huyu ameajiriwa kwenye ofisi, natakiwa nimshonee nguo ya kuingia nayo ofisini. Ila bei unakuta ni bei ndogo. Anahitaji suti nimshonee kwa 45,000. Kitu ambacho hakinilipi kabisa mimi fundi. Ndo pale unakuta labda tumekubaliana bwana, nitapunguza vifaa fulani. Nitaweka vifaa vya bei nafuu, lakini kazi haiwezi kukaa vizuri kama vile vifaa ambavyo nimevizoea mimi.
Na tukizungumzia kibiashara, pengine ni changamoto ipi kubwa ambayo unaona kabisa ukikutana nayo huenda ikakukatisha tamaa tena kuendelea na hii kazi?
Rudia swali.
Tukizungumzia pengine KibiasharaZaidi, hii kazi yako ya ushonaji ni changamoto ipi kubwa ambayo unaona wewe ukikutana nayo huenda ikakuvunja moyo wa kuendelea nayo?
Changamoto ya kunivunja ni kuwa na mtaji mdogo. Huwa nakata tamaa, mtaji ni mdogo. Ninatamani nipate vyerehani vyenye nguvu, vyenye ubora, ila kipato ni kidogo. Huwa inakatisha tamaa. Huwa inakatisha tamaa. Natakiwa vifaa hivyo vipatikane. Aidha labda serikali itukopeshe tuwe tunalipa taratibu taratibu ili tuweze kufikia malengo.
Lakini pia tukija, serikali inatoa mikopo Kwa ile mikopo ya 10% ambayo hutolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kwenu ninyi vipi, mlishawahi kujaribu kusajili kikundi chenu na kujikita zaidi kwenye mkopo huo ambao hauna changamoto yoyote?
Yaani huo mkopo mwaka jana walituletea mkopo wa kina mama na walemavu, lakini ni kwa sisi vijana sikuuona, na kama ulikuja mimi sikupata taarifa. Ningepata taarifa ningeweza kujiunga na chama hicho ili niweze kupata vifaa vyenye nguvu zaidi.
Kibiashara zaidi.
Naam, asante sana mtazamaji wa EATV. Hapa bado tupo katika mji mdogo wa Laela na tupo ndani ya soko la Laela Kati, soko maarufu hapa katika mji huu, na nipo na baadhi ya wafanyabiashara ambao kibiashara zaidi tumekuja kuzungumza nao masuala mbalimbali ya kibiashara, lakini pia kuna mabadiliko mbalimbali ya bei za bidhaa kama nguo na kadhalika, na nipo na ndugu yangu hapa ambaye pia ni mjasiriamali kutokea hapa katika mji mdogo wa Laela. Atajitambulisha yeye anaitwa nani, lakini pia utaniambia unazungumziaje biashara hii ambayo wewe unaifanya hii leo.
Biashara iko vizuri. Mimi kwa majina naitwa Iela Mwamaonje. Kwa biashara iko vizuri, hatuwezi kusema biashara ni mbaya, hapana.
Na pengine wewe bwana, hii biashara umeanza lini? Una muda gani toka bwana unaifanya hii biashara yako?
Mimi kwenye hii biashara na miaka 20. Tangu nianze siwezi kusema biashara ni mbaya, biashara ni nzuri. Ndio maana naendelea kufanya. Ingekuwa ni mbaya ningeacha.
Kwa muda wa miaka 20 tukizungumzia labda miaka 10 iliyopita biashara zilikuweje, lakini utofauti wa miaka hii tulionayo sasa hivi, utofauti ukoje kibiashara?
Utofauti upo. Sasa biashara yoyote inakuwa na changamoto, lakini ukiwa mfanya biashara lazima changamoto zingine ufanye nini? Uende nazo hivyo hivyo. Huwezi ukasema kila siku nitakuwa nafanya biashara vizuri. Kuna siku zingine unafanya vizuri, siku zingine vibaya. Lakini ndio maana nimesema kwa miaka hii aliyoanza kufanya mama kazi, hapana, biashara ni nzuri. Tuongee mambo mengine.
Kwa yule kijana ambaye ana mtaji wake anatamani kuanza biashara, umeshakuwa mwenyeji sasa, mzoefu wa hii biashara, ili aweze kusonga mbele zaidi na biashara yake, azingatie nini au ushauri wako hasa kwake ni upi?
Ushauri wangu kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara, asitangulize faida. Biashara yoyote inatakiwa uvumilivu. Kuna faida na hasara, vyote vinapatikana kwenye biashara. Na biashara kama biashara, sio kwamba mtu uwe na kiwango kikubwa ndio uanzishe biashara. Mtaji hauna kiwango. Mtaji wowote, yani hela yoyote ni mtaji. Ndio maana wapo wanaouza karanga, wapo wanaouza maji, wapo wanaouza nini. Hata ukimwona mtu amepanda, kunakuwa kuna sehemu alikoanzia mpaka unaona amefika pale. Kwa hiyo sio na tamaa ya kusema kwamba ningekuwa na hela labda kadhaa ndio nifanye biashara kazi fulani. Hapana. Biashara wewe unaweza kuanzisha biashara yoyote hii ile kufuatana na hela ulio nayo. Kama utazingatia masharti ya biashara, biashara inapanda.
Kibiashara zaidi.
Asante sana mtazamaji wa EATV kwa muda wako. Sisi hapa mkoani Rukwa kibiashara zaidi hatuna la ziada, na imani umewasikiliza wafanyabiashara na kwa yale ambayo wameyazungumza, serikali itafanya namna ya kuweza kuboresha maisha yao ili kuweza kuinua uchumi wa mmoja mmoja. Kutokea hapa mkoani Rukwa ni Amos Wilson.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.